Hello guys, hello everyone. So far so good, I'm good guys, and I hope you are also good. And guys, mkiangalia kwa hii picha, huyu ni mtoto ameshikwa hivyo na huyu ni mtoto wa Mary Leader. Swali langu ni huyu mtoto hata amepona kitofu kweli? Huyu mtoto hata penye tu for me nimeposti picha, but mkiangalia mnaona huyu mwanaume ana dance na huyo mtoto akiwa amekashika hivyo kwa mkono mmoja, unaweza fikiria ni kamzigo fulani anaenda kutupa. Guys, kwani wanaume hamjui? Kwani hamjui maana ya mtoto? Huyu ni mtoto kweli, hata anafaa kuwa anatolewa nje hivyo bila nguo, hata kama mnataka kutrend, hata kama ni content. This is too much. Mimi hii siwezi support guys. Imagine siwezi support. Mimi ni mzazi, najua uchungu ya mtoto, lakini hii hapana. Aki huyu mwanaume ni kazi yana ama ni nini? Si atafute kazi, si atafute kazi ingine ya kufanya. Huyu ni yule mtoto mwenye Mary Leader alidansa akadansa hospitali mpaka wimbo ikaacha taste, ikaisha taste. Sasa hii ni anadansishwa huku na huyu mwanaume akirukaruka na mtoto hapa kama chura. Hata kama Mary Leader utaenda huko kwa TikTok kuniaddress, lakini hata kama sio wangu, this is so painful. Wewe kama mama, huyu si mtoto wa kuachilia, anashikwa hivyo anadansi na yeye. Huyu mtoto mnaweza mtafutia hadi shida ukute, huyu mtoto ataishi kunosebleed. Ataishi kunosebleed sababu ya venye unaona kamainamishwa, venye kanadansishwa hivi hivi. That is not the right way. Guys, naweza kuwa sielewi mambo na watoto sana, lakini tu Mary Leader, this is not right. Wewe ndiye tutaambia sababu wewe ndiye mama, ndio uweze kukanya huyu bwanako. Mjali maisha ya huyo mtoto. This is not the right way ya kuhandle huyo mtoto. Huyo mtoto hadi hajapona kitofu. Huyo mtoto hadi akili yake haijajiform. Sasa mkianza kumuinamisha hivyo, mtakuta akigrow atakaa hapo kama akimwaga mate hapo. Guys, hebu jaribuni kumuaddress. Mimi naweza mwambia aone kama anachukia, lakini kuongea tu ukweli, huyu mtoto hapana. This is too much. Hata kama ni mtoto wa Gen Z, hii nayo, hii hapana, hii Gen Z imeenda sana. Hii imeenda sana. Huyu ni mtoto sahi anafaa kuwe mnamshika kama unaona kama venye unashikanga yai. Ushawahi shika yai ukarusha juu ukaenda ukicheza nayo ukirusha juu? Hujawahi. Sababu unajua hiyo yai ikianguka itapasuka. Hatusemi huyo mtoto aanguke. Lakini huyo mtoto venye tu anamshika hivyo ni kama yani kanakaa kamzigo fulani. Ni kama kamzigo kanaenda kurushwa kwa takataka. Huyo mtoto hata anaweza kujishikilia. Kama saa hii tu huyo babake ateleze kidogo, nani ataumia? Ni huyo mtoto. Akili yake itaanza hapo kushtuka shtuka. Ijajiform vizuri. Huyu si mtoto wa kurukisha rukisha venye mnataka. Hata kama ni wenu, hii nayo hapana, tumekataa. Hii hapana. Mary Leader, handle mtoto vizuri. Handle huyo mtoto with care, with a lot of care. Huyo mtoto hata kitofu yenyewe venye anashikwa hivyo, hiyo mkono inapitia wapi? Inapitia kwa kitofu. Sababu ako kamtoto kameshikwa hivi. Yaani amekashika hivi, kakichwa kanaangalia na huko. Hiyo kitofu hadi haijapona. Then huyo mtoto hapo akianza mashida, mtaanza hapo kulia, mtaanza kuuliza Mungu maswali. Lakini nyinyi ndio mnatafutia mtoto hiyo shida. Huyo ni mtoto mdogo sana. Huyo mtoto hadi kofia saa hii hana. Hata kama ni mtoto wa Gen Z, mnajua mtoto anafutanga baridi na hapa. Unaona hapa? Huyo mtoto akifuta baridi na hapo, hiyo baridi inaweza ikamsumbua mpaka wakati atakuwa mkubwa. Huyo ni mtoto, hiyo sio mayai. Hiyo si mzigo. Ni mtoto na ni mtoto mdogo. Mtoto hata saa hii hafai kuwa ametoka kwa tule tu blanketi twa kushika mtoto tule. Hey, guys, hawa na wao sijui wataambiwa aje. Huyu mtoto naona ulimfunua mbele ya watu the first day. Umekatredisha, si hata ungengoja.
Hata kafikishe miezi inaweza hesabika. Ukirudi ukuje utoe. Hata kama ni furaha, hata kama ni kufurahia, mmefurahia. Hii yenu ni too much. Hii yenu ni too much, too much. At least ungekaakaa na kale katoto, ukaakae na kenyewe kwa nyumba, ukaakae na kenyewe kwa room, at least kapate hiyo joto ya mama before ukuje sasa kukafunua, kukatoa, kukaonyeshana kwa watu, kukapeleka social media. Yako umeharakisha sana Mary Rida, yako umepeleka mbio sana. Kindly jali huyo mtoto. Huyo mtoto anaweza make ulale bila usingizi. Huyo mtoto anaweza make ulale urudi hospitali tena, na hatusemi arudi, hatutasema arudi, lakini usipokachunga saa hii utakachunga lini? Ni kako pia hatukatai, ni wako hatukatai, na alikuwa wako tu wakati alikuwa kwa tumbo lako, lakini saa hii sababu umeshamtoa, unamfanya tu kitu yenye haifai, watu wanakukujia. Unamfanya tu kitu yenye haifai, watu wanakuataka. Sababu sio wako peke yako saa hii. Saa hii hata huyo wangu mkubwa nikienda nimgonge watu wajue, ama nimchape na ile njia yenye haifai watu wajue, ama nimfanye kitu yenye haifai watu wajue, I'll be answerable for that. So sasa hivi yenye unafanya na huyo mtoto, una dance na ako katoto wapo, funikia mtoto, funikia huyo mtoto, funikia mtoto. Huyo si mtoto wa kuanza kudansi dansi huku venye unataka. At least mdansishe na njia yenye inafaa, lakini venye mnakashika hivi kama kamzigo, ni kama kitu unaweza rusha hivyo iende ianguke pale mbele, ukimbie uchukue. Guys, this is not right. This is not right. This is not right. This is not right. Hapo hatutakuunga mkono, hapo sita support. Me on my side sita support, sababu hicho ni kiumbe, kiumbe kina dhamana sana. Take care of that child. Take care of that child. Mwache kudansi dance na yeye huko venye mnataka, hata kama ni wenu, take care. Mary Rida, just the other day nimekuona TikTok ukitap tap the screen ukiambia watu watume gift. Mary Rida, hata umepona, hata umepona, hata uko na ile strength ya kukaa chini for long. Ile strength ya kukaa chini for long, for those hours, watu wa tap tap pale watume gift. Are you that much strong enough? Tulia kwanza, kunywa uji, kunywa supu, upate nguvu. Acha hizo zenye unafanya. Mwanaume mgani ambaye anapenda bibi yake amzalie just the other day and within 2 days ametoka nje kutap tap the screen huko? Ulisikia wapi? Uliona wapi? Hey, Gen Z mtatuonyesha maneno. Tutasoma mengi na nyinyi yenye haifai. Anyway, sina lawyer. Sina lawyer na sio wangu mtoto, lakini be very much careful. Kuwa makini sana na huyo mtoto.